Fika wakati sasa kwa jamii kujikita zaidi kufanya mazoezi ili kujinusuru na maradhi yasiyoambukiza na kuweza kuweka akili yako sawa. Akizungumza na wananchi pamoja wanafanya mazoezi, mke wa Rais wa Zanzibar Mama Mariam Mwinyi amesema mazoezi ni maendeleo kwa kuwa mwili utakufanya kuweza kufanya shughuli zako kwa ufanisi zaidi.
Nawahamasisha sana tufanye mazoezi. Mimi naunganisha mazoezi ni maendeleo, na siku zote nasema mtu mwenye afya njema lazima atakuwa ni mchapakazi, kwa sababu ukifanya mazoezi ni mwili na akili vyote vinachangamka. Kwa hiyo ufanisi wako unakuwa ni mkubwa, huwezi kuwa ni mtu wa kuumwaumwa na kulala nyumbani. Kama unakwenda ofisini utakwenda, kama unaenda shambani, kama unaenda baharini, basi kote utaweza kwenda baada ya kufanya mazoezi. Hilo ni moja. Lakini la pili, nasisitiza vile vile tunapofanya mazoezi kwa pamoja namna hii, kwa kweli tunajenga urafiki, upendo, umoja, mshikamano na mwisho wa siku tunajenga amani. Lakini tumeongeza jambo katika hii ajenda yetu ya ufanyaji wa mazoezi, kwa sababu tumegundua tunapata nafasi nzuri ya kukutana wengi kwa pamoja. Tukaamua sasa tuwe tunatumia fursa hii pia kuzungumzia mambo mbalimbali katika jamii, kama ni changamoto, kama ni taarifa muhimu, basi tuweze kuwa tunazitoa tukipitia hadhara kama hizi.
Akizungumzia kuhusiana na umuhimu wa kuchanja chanjo ya maradhi ya korona, Mama Mwinyi amehamasisha na michezo hao kuweza kujitokeza kwenda kupata chanjo hiyo.
Tumesisitizwa hapa juu ya umuhimu wa kuchanja hizi chanjo za korona. Ugonjwa wa korona umetusumbua na ulimwengu mzima, na hakuna mmoja kati yetu ambao hajajua adha iliyotukuta ulimwengu mzima. Tumeletewa chanjo iweze kutusaidia ili huu ugonjwa tuupunguze makali. Wataalamu wanatuambia jikinga na chanjo ya korona, hata korona akija kwa kweli hawezi kukulaza kitandani. Madhara yake yanakuwa ni madogo, utaugua siku moja mbili ya tatu uko kazini. Lakini wengi tumeshuhudia kabla ya chanjo tumepoteza wapendwa wetu, watu wameugua sana, wengine wamepata matatizo ambayo wataishi nayo maisha yote.
Mama Mariam pia amezungumzia kuhusiana na suala zima la utoro kwa wanafunzi ambao hawahudhurii madarasani kwa ajili ya kupata elimu. Hivyo amewataka wazazi kujikita katika kuwafuatilia watoto wao katika skuli wanazosoma ili kujua maendeleo ya watoto wao.
Naomba kupitia hadhara hii leo niongee na vijana moja kwa moja. Nataka niwaase kidogo umuhimu wa elimu. Elimu humpa mtu taarifa na maarifa. Elimu huleta ustadi. Elimu hujenga tabia na maadili. Kwa hiyo ni muhimu sana tunapoambiwa twende shule, hivi vyote tuvipate. Wote tunafahamu usemi unaosema elimu ni ufunguo wa maisha. Sasa hizi tabia zote tulizotaja kwamba ukiwa na taarifa muhimu, ukiwa na maarifa, ukiwa na ustadi, ukiwa na uwerevu, ndiyo maana ya huo ufunguo. Sasa sijui kwa nini hatutaki kuchukua huo ufunguo ili tufungue hiyo milango ya maishani. Na milango hii tunayofungua maana yake ni nini? Ni kwamba tunafungua fursa mbalimbali. Unapokuwa umesoma unachukua taaluma mbalimbali. Tunataka madaktari, tunataka mainjinia, tunataka wataalamu wa bahari, tunataka wataalamu wa kila, tunataka walimu. Sasa tusipoenda shule hawa wote watakuwa hawapo, au tunasikia kila siku kwamba kuna watu wanatoka sehemu nyingine wanakuja kuchukua nafasi zetu. Lakini maana yake nini? Ni kwamba sisi wenyewe hatutaki kusoma. Wazazi, walezi, tuangalie sana watoto wetu, tuwasisitize. Mtoto shule toka darasa la kwanza mpaka la saba, mzazi hujawahi kufika shuleni, ujiulize kuna tatizo. Wanatoka shule hatuwafuatilii. Tunapoacha mitaani, anaaga nyumbani, anaenda shule, hafiki shuleni, hafiki. Hapo katikati anaishia kwenye tabia zisizo nzuri. Wengine wanajihusisha madawa ya kulevya, uvutaji wa bangi na kufanya mambo yote ambayo sio maadili yetu.
Kwa hiyo niwaase sana na wazazi tuwafuatilie watoto wetu.
Akimkaribisha mgeni rasmi ni Waziri wa Habari, Vijana, Utamaduni na Michezo, Tabia Maulidi Mwita, amemshukuru Mama Mariam kwa jitihada zake za kuhamasisha jamii katika kufanya mazoezi.
Naungana na wengine wote waliotangulia kumshukuru Mungu, lakini pili kukushukuru wewe Mheshimiwa mgeni rasmi kwa jitihada zako za dhati kabisa za kuhakikisha unatuamsha wananchi wa Zanzibar kwa maana ya Unguja na Pemba katika suala zima la kufanya mazoezi. Lakini kipekee kabisa nakushukuru tena kwa kutoa wazo la kuwa na mtaalamu hapa ambaye anachukua dakika chache kutoa elimu ya kitaalamu juu ya umuhimu wa mazoezi, umuhimu wa kuchanja juu ya korona, lakini na umuhimu wa mambo ambayo yanaendelea kwa mujibu wa wakati. Tunakushukuru sana kwa ubunifu huo Mheshimiwa Mama Mariam Mwinyi. Kwa kweli unastahili sifa, apewe sifa yake, mpigeni makofi mengi kwa kweli. Tukuahidi tu Mheshimiwa mgeni rasmi kwamba kwa kadri itakavyowezekana kupitia Wizara ya Habari, Vijana, Utamaduni na Michezo tutakuunga mkono katika jitihada zako hizi, kwa sababu unafanya kazi kubwa na tunajua una nia ya dhati ya kumsaidia baba, na kweli ule usemi unaosema katika maisha yoyote ukimwona mwanamume amefanikiwa sana, ujue nyuma kuna mwanamke ambaye amejitahidi kufikia mafanikio ya yule baba. Tunakupongeza sana mama oye! Mafanikio oye! Kwa maana hiyo 2025 Dr. Hussein Mwinyi si ndio kwa 100% au kuna mtu yeyote anabisha? Hebu fanya kama unajikuna hivi.
Mwanzoni, mkuu wa mkoa Mjini Magharibi Idrisa Kitwana Mustafa ameelezea malengo ya Mama Mwinyi pamoja na mkuu wa wilaya Magharibi A Susan Peter Kunambi amemshukuru Mama Mariam Mwinyi kwa kuhamasisha mazoezi ndani ya wilaya yake kama hapa wanavyosema.
Kweli yale malengo yake mnayatimiza vilivyo. Mheshimiwa mgeni rasmi, baada ya kusema hayo, na mimi nitilie msisitizo yale yaliyosemwa na mwenzangu. Kama tunavyojua kwenye wilaya hii kuna changamoto ambayo imeshazungumza ya utoro, tushirikiane watoto tuwapeleke shule. Lakini jingine kama mlivyoambiwa, suala zima la COVID, lakini pia tunaona nembo ya bodi ya mapato kwamba risiti udai risiti, lakini unayetakiwa kutoa risiti utoe risiti.
Nimesimama hapa kukushukuru kwa dhati mama yetu, tunakushukuru sana. Wananchi hawa wamekuja kukuunga mkono kwa mapenzi yako kwako, lakini pia kwa mapenzi ya baba yetu. Sisi tunawatia moyo sana, na napenda niseme mama, wazee walinituma, wazee wa wilaya ya Magharibi waliniahidi leo watatembea na wewe. Wazee naomba msimame mumpungie mkono mama, wale wazee waliojitokeza. Asanteni, asanteni, asanteni sana, lakini umeungwa mkono na watu wote. Tunakushukuru, tunakutakia kila laheri. Karibu tena wilaya ya Magharibi. Asanteni nyote, tunawapenda sana.
Mazoezi hayo yalianzia katika eneo la Mwera Regeza Mwendo na kumalizikia katika viwanja vya Dole. Mwarabu Mmadi, Zinjibartv, Fahari ya Zanzibar.